Mmoja Aloni ni mtu ambaye kidogo ametrend. Bwana, mambo vipi?
Kama kawaida bro.
Mzima kabisa.
Mzima wa afya kabisa.
Bwana, tuongeongee kidogo na wewe kwenye dashboard yetu ya Sambe Media hapa. Tunaomba ushuke kidogo ili tuongeongee kidogo.
Basi haina shida bro.
Bwana, Sambe Online kwetu kama season tuko kwenye dashboard yetu ya mnyama fulani. Bwana, sio kesi sana. Uko kwenye mahusiano au umeoa?
Nipo kwenye nimeoa.
Lakini kwenye mahusiano ya wadada dada unasumbua sumbua sana.
Hamna maneno ya watu kawaida hayo kwa si vijana.
Lakini wadada dada wanalia sana
Hamna kawaida, si tunajua mambo ya ujana nini.
au wako wengi? Unaoweka mjini wako wengi.
Hamna.
Unabandika bandua
Hamna, sio hivyo.
au ni shobo shobo zao?
Hapana.
Tuzungumzie, tulifanya interview na dada mmoja hivi akasema, mimi bwana, mtu ambaye ananifanya ning'ae nipendeze hapa mjini ni mkaka mmoja hivi handsome, soko la madini yanapotoka madini kule alipozaliwa, wewe ndio unamweka mjini, ni sahihi au wako?
Bado mdada mwenyewe sijamjua, ila mwanaume kumweka mwanamke mjini hiyo ni kawaida. Kumgharamia mwanamke hiyo kawaida.
Ni mdada mmoja anaitwa, kuna msanii lakini kuna msanii mmoja anaitwa Fina. Yeye sio msanii, ni Fina, lakini na yeye ni wale ambao kwenye usanii. Ushampata bado?
Hapo nimeshamfahamu.
Vipi yule, tumzungumzie kidogo au tumzungumzie tu kidogo?
Hiyo changamoto hiyo.
Tunaweza tukamzungumzia.
Changamoto.
Ni kazi kumzungumzia kidogo.
Hiyo ni changamoto kwa sababu tumeshakuwa na familia. Hiyo ni changamoto. Kwa mambo yanayoendelea inakuwa imeishia tu hivyo hivyo.
Sisi tulipata kafununu kidogo hivi, yani amechafua wilaya ya Chunya, skendo zikawa ni nyingi. Tukasema sasa si kesi kwa sababu ni mbaba fulani, mkaka fulani ambaye anamweka mjini mambo fulani hivi. Lakini taarifa zake si unazo? Au taarifa zake zimekupiga cheki?
Taarifa zake hamna, sina.
Hauna taarifa zake?
Ndio.
Sasa yani hata kidogo kwa mbali.
Sina comment kabisa.
Una comment hapo?
Hapo sina comment.
Ni lakini ni unawasaidia saidia wadada lakini
Mtu mwenye uhitaji wa kusaidiwa anasaidiwa.
yani msaada wako huo unasaidia kinamna vipi wadada?
Msaada kama msaada wengine tu.
Maana yani tuzungumzie unawasaidiaje wadada hapo?
Msaada.
Umesema
Mdada akihitaji kusaidiwa anasaidiwa, yani kama tu msaada wengine. Kama watu wanavyosaidiwa, akihitaji msaada atasaidiwa.
ni kwa wote au ni kwa huyo tu mmoja ambaye anaweza kusaidia?
Sichagui wa kumsaidia.
Ni mtu yote ambaye akihitaji msaada wako unamsaidia.
Kama ana shida namsaidia.
Umesema una familia, tuzungumzie kidogo kwenye familia kwa sababu nimeona kwa namna fulani upande wa wadada kuwasaidia unawasaidia. Tuzungumzie familia kwa namna fulani, familia yako tuizungumziaje? Tunaizungumziaje?
Mimi familia yangu inaishi poa.
Poa kiaje?
Hapo hata kwenye familia sijui nizungumzeje yani. Ila familia yangu inaishi poa kabisa, safi.
Yani mazingira yako ya familia yanaishije? Ukitoa mbali kuwasaidia saidia wadada. Yaani tuzungumzie sasa kwenye familia.
Mimi sina hela, hamna kinachoshindikana.
Kwa hiyo wadada ambao wanataka misaada, Aloni jamani amesema posho ipo, yani kujisikia tuzungumzie hapo msema kwenye hela hapo tunaona mzungumzia hela kidogo.
Hela ipo, hela ipo.
Yaani tunawaambiaje sasa hapo wadada na wale?
Hatuna cha kuambia. Hatuna cha kuambia. Akihitaji msaada anasaidiwa.
Ni kwa wote.
Kwa wote hata kuwa na shida.
Na upande wa dada warembo nini tunaiwekaje?
Wadada kama nilivyosema mwanzo, wakitaka kusaidiwa na wasaidia, ila sio kwa kila mtu. Kuna watu wa kuwasaidia.
Na anategemea nimsaidie na mimi nimsikize, nimsaidie anataka nini, ndio naweza nikamsikiliza hivyo.
Ubandiki bandua, kuna namna fulani ubandikaji banduaji ule, bandika bandua.
Hapana, hamna.
Ubandiki bandua.
Hamna, hapana.
Ni simple.
Hamna. Kama nilivyosema na familia, masuala ya mahusiano sana siwezi nikazungumzia.
Kwa sababu tunalinda brand ya familia.
Hatuwezi.
Lakini imekuwa kama gumzo kwa dada fulani, kila ukipita huko Aloni ni mtu ambaye ni wa watu, Aloni mtu anasaidia saidia. Sasa tukasema si mbaya kama dashboard tutapata story, na tulikupigia simu ukasema bwana niko Chunya nimepeleka Chunya. Ulipeleka madini au ulipeleka?
Nilikuwa niko dila.
Alipeleka madini.
Nipeleka madini.
Ulikuwa mwenyewe au ulikuwa na?
Hamna, nipo na washikaji zangu kama hivyo.
Uko na washikaji. Unajua safari inakuwa ni nzuri ukiwa na totos nini. Hii unaizungumziaje?
Hamna, kwenye kazi hayo mambo hamnaga, sinaga kabisa.
Kutoka baada ya kazi lazima una totos jaza kwenye ndinga nini.
Hapana, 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 hapana.
Yaani wewe sio mtu wa hivyo.
Sio mtu wa hivyo kama anavyozungumzia.
Lakini ni mtu wa kulea.
Kumlea mtu lazima bro. Lazima ukiwa na mtu lazima mlee.
Yaani ukiacha familia, nje ya familia ile nje nje ile. Tunalea sana au tulea?
Hapo hamna, sina comment ya kusema, sina jibu hapo.
Kuna binti moja hivi alikupa maua. Nimerudi tena kwenye point yangu, kuna binti moja alikupa maua anaitwa Fina. Vipi maua yake uliyapokea au unamjua? Tuzungumzie kwanza, unamjua au humjui?
Namjua na maua yake niliyapokea kwa sababu mtu kama alinizungumzia venye sijafa, amenizungumzia venye niko hai, safi kabisa, kwa sababu kuna mtu mwingine anaweza kanizungumzia wakati nimekufa ndo akanipa maua yangu. Kwa amenipa maua yangu wakati venye bado ni mzima.
Lakini yeye maua yake alisema kama unamweka mjini hapo unamlea. Na kweli ndani yake. Tukae kidogo hapo.
Hapo sina jibu hapo bro.
Au mlea.
Hamna, mimi sijasema chochote hapo, sina jibu.
No comment. Tuambie kidogo.
Hamna hapo, hapana, siwezi nikasema kitu chochote. Unajua mimi nina familia.
Ni mtu wa misaada. Na tumeona mivimbo mingi humu ndani, kuna mivimbo ni maburungutu. Yale maburungutu yale ni ofisi au ndo yale ambayo yanafanya tuvimbe mjini.
Hayo yapo tu kwa sababu ya kukaa kwenye gari ya kufanya tuvimbe na matumizi mengine hapa na pale.
Sahihi. Tunaweza tukaonyesha kidogo, maana sisi ndo kwenye dashboard yetu ya Sambe Online bwana Media, najua ni kijana ambaye ana nani hapo, mwangalie cameraman, mchukue, ana mivimbo fulani hivi ambayo wadada ambao ndo I say jo kwa huku, sio tukae kwa huku tu unajua hii ndo tukae cameraman, I say hizi ndo dashboard ambazo zinafanya wadada fulani, unajua haya ndo maua ambayo ya dada yetu.
Hapana, haya ni maua kwa sababu nipo na washikaji, tunaenda sehemu tuna enjoy. Nini, kuna ukifika muda wa kazi tunaenda tunafanya kazi.
Lakini si unagombanishaga sana kuhusu swala zima maua. Yaani watu wanapigana sana ngumi kiki kiki kiki. Hii mivimbo kwenye maua haya unasemaje?
Hiyo kawaida ukishakuwa na mawe. Hiyo kawaida.
Labda tunaweza tukaongea neno lingine tena la kuwasihi vijana ambao mivimbo kama hii ambayo umeshikilia mabulungutu, watoto wanabulungutia bulungutia, unawaambiaje kwenye hii swala?
Vijana kama ni hivyo andikia kwenye gari tutafute hela, unaweza ukazunguka kwenye gari tukasoma ukaona ni hivyo andikia.
Cameraman, njoo, maana unajua sisi ni watu ambao okay, acha maneno tutafute hela. Eh bwana, kumbe ndo bango hela hapa. Hili bango lilikuwa linalenga watu wa aina gani?
Sasa si vijana kwa sababu tunaacha kufanya kazi za msingi, wapo kuna ndia kusema sema watu, hiyo haitakiwi, tutafute tu hela vijana kama ni hivyo andikia kwenye gari.
Okay sawa. Nimeona na washikaji. Bwana, uko na wanyama humu ndani. Bwana vipi?
Poa.
Mzima kabisa.
Mzima.
Bwana mlio mchushuke basi tupoe kidogo. Maana tunakuwa tunavimba yani tunasumbua. Bwana vipi?
Poa.
Mzima.
Mzima.
Bwana mmekuwa ni gumzo sana hapa mtaani. Shida ni nini kaka?
Kawaida tu maneno ya watu, si unajua.
Maneno ya watu. Mnaumiza sana dada zetu, yani mnawatesa sana. Ni kwa nini?
Hamna, kawaida ni mambo ambayo yapo katika ulimwenguni, kawaida vitu kama hivyo kawaida tu.
Yani ni kawaida yani kuwasumbua
Hao watakiwa wasumbuliwe.
ili Tupate shida. Na stories zinakuwa ni nyingi sana kwa vijana wa soko la madini. Mnawatesa sana dada zetu, yani maua mnawapa mengi. Shida inakuwa nini?
Unajua watu wa kike wamezaliwa kwa ajili ya kupewa na sisi watoto wa kiume tumezaliwa kwa ajili ya kutafuta. Kwa hiyo sidhani kama inaweza kawa ni jambo ambalo ni baya kama mtoto wa kike akipewa. Yeye ni wa kike na atabaki kuwa wa kike tu, mimi ni wa kiume nitabaki kuwa wa kiume. Kwa hiyo mimi natafuta, yeye anatakiwa apewe tu. Baadhi ya matumizi anatakiwa apewe, basi hivyo tu.
Okay, sawa. Unajua sisi tunafika stage tunakuwa tunabadilika, lakini hivi wewe nikuulize swali dogo hapa. Hivi masuala ya mitungo, ulishapiga mitungo?
Amna, sijawahi, tabia hizo sina.
Mitungo hujai kupiga?
Amna.
Mshikaki.
Mshikaki chawa.
Lakini tunapofika kwetu ndo tunatokea huko enzi za zamani, hujai kufanya kitu kama hicho?
Amna, sijawahi.
Kabisa.
Sijawahi.
Mwanangu anikataa.
Amna, sijawahi.
Haina noma. Eh bwana, I say. Eh bwana, mambo vipi?
Kama kana kwaje?
Mzima kabisa.
Dua.
Eh bwana, tunaona mnavimba, mnatusumbua sana hapa mtaani, mambo yanakuwa ni mengi. Shida inakuwa nini sasa?
Da, mwanangu ndo kikubwa tu kama kile mwanangu alishasema kwamba nitafuta Tafuta hela cha maneno.
Tafute. Kwa hiyo hata dada zetu tunazungumziaje kwenye mivimbo ya utafutaji hela?
Da. Kwa sababu sisi tumeumbwa kuaso au vipi? Kwa kuhusu dada zetu hawa labda ni issue labda kuwazingatia, yani hiyo ni jambo la kawaida sana. Tunajua mwanangu, sisi tuna fight kwa sababu yao.
Uko kwenye mahusiano?
Yani kwenye mahusiano.
Muda mrefu au muda mchache?
Almost kama miezi 4 hivi.
Mahusiano yako unaweza kuzungumziaje? Unajua dada zetu tunakuwa tunasumbulika sana swala zima la posho. Kwa upande wako wewe posho yako imekaaje kwenye mahusiano yako?
Da, kwa upande wangu mimi wa posho kumzingatia shemeji yako, si ndio hivyo?
Yeah.
Kwa hiyo kumzingatia shemeji yako, kumzingatia tunazingatiana, alafu hilo yani tunajuana mimi na yeye tunamzingatiana. Na mwenyewe anaishi fresh, tuna respectiana mimi na yeye.
Okay, sawa. Na kwenye mahusiano pale kwenye mitungo, unajua watu wanapiga kama mitungo. Kwa wewe ushakutana kitu kama hicho?
Da, mitungo mimi hamna. Hiyo kitu haiwezekani.
Kitu Na hata utoto unajua kufanya utoto.
Hamna kabisa. Sasa utoto si unajua mwanangu ile kombolela nini, kapiga huyu, kapiga huyu, hayo na kawaida.
Na kwa sasa hivi, kwa upande wa sasa hivi imekaaje?
Kwa sasa hivi, misho ya mitungo inakuwa imekaa kushoto kwangu.
Sasa labda tuzungumzie neno moja la unajua sisi vijana tu ni fighting, tunatafuta maisha, tuna hustle hapa na hapa. Kwa wewe tunawasihi vijana kwa namna ipi? Kwenye utafutaji wa fedha, unajua lazima tuwe tuna vijana tupeane hamasa. Labda iko upande wako unaweza kutupa hamasa gani ya vijana ambao tuna fighting maisha?
Kikubwa tu tusikate jamaa, tusikate tamaa, unajua? Sisi ni watoto wa kiume, bado nguvu tunazo, tufight, tupambane tuendeshe maisha yetu. Iko hivyo mwanangu.
Okay, sawa. Eh bwana, sasa Aloni, bosi tuzungumzie kidogo. Tumalizie kidogo. Swala zima la tuzingatie maokoto, kodi nini kwa watu ambao wanatutazama sasa hivi. Hem, tuambie neno la mwisho.
Kwa vijana tuzingatie kutafuta hela, kupendeza, tupendeze. Kwa maana hela zinapatikana kwa kazi sana. Tufanye kazi, tufanye kazi. Kwa vijana na kusiri tufanye kazi tu, afu mambo mengine yaendelee. Afu hayo mambo ya bata yapo tu.
Mambo ya bata yapo.
Mambo ya bata yapo. Na inatakiwa tu hapa Makongolosi kama vipi mimi niwe mwenyekiti wa vijana kwa sababu nawakimbiza.
Eh bwana, zingatia, msema ataka awe, zingatia, msema
Nilikuwa yani ingewezekana ningekuwa mwenyekiti wa vijana kwa sababu vijana nawakimbiza sana.
Yani hakuna kijana ambaye anafuata yani.
Hata wewe mwenyewe nadhani unaona.
Nimeona mimi nitatapika wapi baba? Yani kwa sababu sisi ndio tunaona vitu kama hivi. Yani kwa hiyo tukupe ambassador.
Yani hiyo kama kawaida, afu yani kama vipi? Yani hata ningefananishwa kidogo na mdogo wa chief.
Tukupe vyeo, tukupe maua yake. Waambie sasa. Unajua wakusikie mwenyewe unyama.
Jamani, kama nilivyosema, tutafute hela na mawe yapo, sio kwamba tunaigiza, hela zipo za kutumia tunazo. Hatuigizi, yani maisha tunayoishi ni ya kwetu, yani hatuigizi na hatuna familia tajiri, tumetokea kwenye familia za chini. Na hata hawa watoto wa mabosi wanaotuvimbia, sisi tunabakia tunaangalia kwa sababu wenyewe ni mafala. Sisi tunatumia akili za baba zao kupata hela kama wenyewe. Baba zao akili walizotumia kupata hela na sisi ndo tunatumia, sisi hatupewi. Sisi tunapambana wenyewe.
Kwa hiyo kama si umetokea kwenye hizi familia, inatakiwa tupambane tu, tukomboe familia zetu na vijana tujitume. Hizi hela zipo, ukitafuta zinapatikana.
Basi mimi naondoka bwana. Umeona maneno yake leo sema mimi wacha niondoke. Cameraman mimi naje niende bwana kwa sababu hii itakuwa sio poa bwana. Alo naweza kusema hivi vitu kama hivyo bwana. Ah.